Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Mtoto Mtakatifu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu daima. Usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu, usafi kwa Yesu. Tumeupata, tudumishe haki na amani.
Basi kama tulivyosikia katika utangulizi, leo tunafanya misa yetu hii takatifu tukiwa tunazindua hija yetu hapa Mafia, sisi kama wamisionari wa Utoto Mtakatifu. Wapendwa ndugu zangu, tunapobatizwa sisi ambao ni Wakristo wa Katoliki, Bwana wetu Yesu Kristo anatushirikisha ofisi tatu. Ofisi ya kwanza ni ukuhani, ofisi ya pili ni ufalme, ofisi ya tatu ni unabii. Na katika ofisi hizo siku ya leo tutashirikishana juu ya ofisi hiyo ya kuhani mkuu. Najua kwa ubatizo sisi ni makuhani, manabii na wafalme. Na hivyo kadi ya mwinjili anamalizia kusema, naye anikatae mimi amkatae yeye aliyenituma. Kristo ni nafsi ya pili ya Mungu, na Kristo pia anaendelea kutualika sisi ambao kwa ubatizo tunashiriki ofisi hizo kuwa Kristo mwingine. Na tunakuwa Kristo mwingine kwa sababu katika kazi au nafasi hiyo ya ukuhani mambo mawili makuu yanafanyika. Jambo la kwanza ni kuendeleza maadhimisho ambayo Kristo mwenyewe ameyafanya. Na hivyo katika ibada zetu mbalimbali tunaadhimisha maadhimisho hayo tukiwaongoza wenzetu. Kazi ya kuhani ni kuwaongoza watu wa Mungu katika kutolea sadaka ili kuendelea kumshukuru Mungu kwa neema na baraka ambazo ameendelea kujalia. Kwa kazi yetu mojawapo ni hiyo, kufanya ibada tunaposali, tunapomwabudu Mungu, tunaposhukuru Mungu, tunaunganika na malaika huko mbinguni katika kuendelea kumpa Mungu sifa na utukufu. Na hivyo sisi kama makuhani kwa ubatizo tunaalikwa kuongoza wenzetu katika uchaji. Na hivyo misionari, kazi yako kubwa pia ni kufanya ibada mbalimbali au kufanya sala mbalimbali kwa ajili yako na kwa ajili ya wengine. Na hivyo tunaalikwa tunapokuja huku katika hija au tunapoendelea na hija ya duniani ili kujiandaa na hija ya milele mbinguni, sala ili ukaweze kufanya kazi ya Mungu vizuri, lakini pia ukaweze kuwasaidia watu wa Mungu vizuri ili waweze kumwelekea Mungu vizuri. Hilo ni jambo la kwanza, kudumu katika sala. Sisi leo tunaposhukuru Mungu kwa zawadi ya Kristo kuhani mkuu. Jambo la pili ambalo tunaendelea kualikwa sisi kama wamisionari, na hasa mwezi wa misionari, tunaalikwa kujipatanisha na Mungu. Kazi ya kuhani ni kupatanisha wanadamu. Yeye anakuwa katikati, kati ya Mungu na hao wanadamu. Kwa sisi kwa ubatizo wetu ni makuhani, lakini wajibu wetu kwanza ni kujipatanisha na Mungu.
Na Mungu, lakini pia sisi wenyewe tuwe kati ya kupatanisha wanadamu tunaoishi nao pamoja na Mwenyezi Mungu, ili tukaweze kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu vizuri. Na hivyo wewe kama misionari ujitahidi mara kwa mara uungame, na unapoungama zipo hatua za kufanya ili kuweza kufikia ukamilifu wa sakramenti hiyo ya kitubio. Kwanza unamwalika Mungu Roho Mtakatifu aweze kukuongoza uweze kukumbuka dhambi, lakini pia zaidi ya hapo kumwalika upekue dhambi pia, ujue nimekwama wapi katika amri za Mungu, nimekwama wapi katika amri za kanisa, lakini pia nimekwama wapi katika amri kuu ya mapendo. Na baada ya hapo unanuia sasa kwamba naziacha dhambi hizi pia, kuanza upya. Na baada ya hapo basi unakwenda kuungama kwa padri, na baada ya kuungama kwa padri unasikiliza vizuri. Na baada ya hapo unaenda kufanya malipizi na unaendelea kuishi sasa maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Hiyo ni nafasi yako wewe kama misionari, lakini pia nafasi yako wewe kama kuhani kwa ubatizo kuendelea kujipatanisha wewe na Mungu, lakini pia kuwapatanisha wengine. Unapokuwa katika hali nzuri, basi kwa namna moja au nyingine unawavutia na wengine kwa ushuhuda wa maisha yako, na hivyo ushuhuda wa maisha yako unatambulisha na kutofautisha na wale ambao kwa namna moja au nyingine bado hawajaanza kuishuhudia imani. Hivyo jambo la pili siku ya leo tunapomshukuru Mungu kwa zawadi ya Kristo kama kuhani mkuu, mchungaji wetu, aendelee kutujalia pia neema ya kutamani kuwa watakatifu. Baada ya kuona kwamba tunaweza tukajiunganisha na Mungu kwa njia ya sala, lakini pia kuendelea kujipatanisha na Mungu na kuwapatanisha wenzetu. Jambo la tatu ni kutamani kuwa watakatifu. Lengo letu ni kufikia utakatifu. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48 anasema muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Hivyo kwa sentensi hii ya mwisho ambayo katika somo letu la Injili anasema anikatae mimi amkatae yeye aliyenituma. Ni Mungu ndiyo anamtuma Kristo kama mwana wa Mungu aje duniani, na anapokuja duniani ili kutukomboa sisi ambao ni wa Kristo. Anapotukomboa, ukombozi wa jumla unafanyika. Lakini haitoshi tu ukombozi wa jumla, kuna ukombozi binafsi ambao kila siku lazima tujitahidi kusali. Mara kwa mara lazima tujitahidi kuungama, na kwa namna hiyo basi tunakuwa tunauchuchumia utakatifu ambao ndio lengo letu. Kwa hiyo tunapompokea Kristo katika maisha yetu, basi tunakuwa tumempokea Mungu, Mungu Baba. Lakini zaidi ya hapo, Mungu Roho Mtakatifu anatuwezesha sasa kuweza kufanya vizuri kazi ya Mungu ili mwisho tuweze kufikia utakatifu. Hivyo jambo la kwanza siku ya leo tunahimizwa kudumu katika sala, kuwa watu wa sala. Wana utoto mtakatifu, mjitahidi kusali. Na hili halishii tu hapa katika mwezi huu wa umisionari huku Mafia, lakini pia hata mkirudi nyumbani, kujitahidi nyumbani katika familia kuwa watu wa sala. Ikiwezekana asubuhi, ikishindikana basi jioni kusali kwa pamoja, walau kupata nafasi. Na katika familia zetu kujitahidi kuwa na altare ndogo ambayo kwenye altare hiyo kutakuwa na Biblia takatifu, kutakuwa na msalaba, kutakuwa na mshumaa, ikiwezekana rozari, ikiwezekana na katekism. Hiyo ndiyo ambayo huko nyumbani itatusaidia kuendeleza kazi ya umisionari wetu. Maanake kila familia mjitahidi kuwa na altare ndogo ambayo kwayo wakati wa sala basi tunajitahidi kukaa hapo pamoja na mshumaa ambao ni ishara ya Kristo mwenyewe. Kwa jambo la kwanza ni sala. Jambo la pili upatanisho au sakramenti ya kitubio. Jambo la tatu kutamani kuwa watakatifu. Na zaidi ya kutamani kuwa watakatifu, jambo la nne tunahimizwa sisi kama wamisionari kujifunza moyo wa unyenyekevu.
Moyo wa udogo, moyo wa utumishi. Kisoma waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ile ya 2 aya ya 6 hadi ya 11 inaeleza Kristu hakuona jambo la msingi kubaki katika hali yake ya kimungu, bali alijishusha akawa kama mwanadamu, ili mwanadamu huyo awe kama Mwenyezi Mungu. Na hivyo tunafundishwa sisi kama wamisionari kujifunza kuwa na unyenyekevu. Unyenyekevu utakusaidia kufanya mambo mengi na makubwa kabisa kama misionari. Uwe nyumbani, uwe kanisani, uwe shuleni, uwe kazini, basi unyenyekevu huo wa Kristo basi uwe ndio unyenyekevu wetu sisi kama wamisionari. Hivyo tunaalikwa tunapoendelea na hija yetu hapo Mafia, iwe ni mwanzo mpya wa kujifunza kwa Kristo. Na tunapojifunza kwa Kristo, unyenyekevu huo utupeleke sasa jambo lingine la tano la muhimu kabisa, kwamba kama misionari uwe tayari kutumwa. Tumetumwa na Kristo, ambaye Kristo ametumwa na Mungu. Tunatumwa mazingira yoyote, tunatumwa popote, na hivyo tumekuja hapa kwa wingi wetu, kwa umoja wetu tayari tunainjilisha, kwa sale zetu tayari tunainjilisha. Kwa hiyo misionari achague aende wapi, alale wapi, unatumwa popote, unatumwa kwa watu wa aina zote, unatumwa katika mazingira yoyote, na unaishi pia katika hali zote, kwa sababu kazi unayoifanya ni kazi ya Mungu. Na hivyo Kristo mwenyewe kama kuhani mkuu anatupa nguvu. Kristo kama kuhani mkuu anatuongoza. Kristo kama kuhani mkuu anaendelea kutubariki ili tufanye kazi hiyo kwa furaha. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, aendelee kutujalia nguvu ya kuendelea kuishuhudia imani. Narudia tena, watu wa sala, watoto tujibu tuwe watu wa
Sala.
kama misionari, maana ndio zamu yako kuinjilisha sasa. Uwe mtu wa nini? Vishawishi. Sala ndio itakayokuwezesha kushinda yote na kufanya vizuri kazi ya Mungu. Jambo la pili, upatanisho. Tuseme wote,
Upatanisho.
tuseme wote.
Upatanisho.
Au tunaweza kusema sakramenti ya kitubio. Mara kwa mara ukimbilie. Unapotenda dhambi tu, basi nenda ukaungame. Ili basi unapopokea Ekaristi Takatifu basi ukute katika hali njema ukiwa na neema utakaso. Na jambo la tatu tumesema basi kujitahidi kutafuta utakatifu au kuwa na utakatifu. Tujitahidi kuwa na utakatifu au kutamani utakatifu. Kutamani nini jamani?
Utakatifu.
Kutamani nini? Kwa hiyo wewe ni mtakatifu unayeishi. Sema mimi ni mtakatifu ninayeishi.
Mimi ni mtakatifu ninayeishi.
Ehe. Kwa hiyo katika utakatifu huo basi tunajiandaa, kwa sababu maisha yetu ni kufikia utakatifu. Kwa hiyo mimi niendelee kuishi maisha ya utakatifu ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na jambo la nne tunajifundisha moyo wa unyenyekevu. Moyo wa nini jamani?
Unyenyekevu.
Moyo wa nini? Wengine kama wamesinzia. Moyo wa nini jamani watoto? Ukiwa mnyenyekevu, Mungu atakupenda, malaika watakupenda na binadamu wote wanajishusha kuwapokea wote, kama jinsi Kristo alivyonyosha mikono yake anatupokea sisi wote, wa dhambi, wema, wote anatupokea. Maanake anatualika wote kujiongea huruma yake. Kwa na sisi pia tukiwa nyenyekevu tutasikia, tutaelekezwa na wote na tutaweza kutenda tu vizuri. Lakini jambo la tano ambalo tunafundishwa siku ya leo ya ufunguzi, basi kuwa na utayari. Kuwa na nini jamani? Wa kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kuwa na utayari wa kufanya kazi ya Mungu. Anasema hatumwambii mtu atufanyie sisi. Kama kusali umwambie jirani yako hebu sali kwa niaba yangu, hapana. Kama kuja kufanya kazi kanisani hatufanyi kwa niaba, unafanya wewe. Umeamua kuja Mafia, unakuja Mafia. Kama ni kufagia kanisa unafagia wewe, haumlipi mtu hela ili afagie kwa niaba yako.
Naona umlipi mtu hela ili asali rozari kwa ajili yako. Wewe mwenyewe unasali, wewe mwenyewe unafanya kazi ya Mungu. Haumlipi mtu hela ili aende jumuiya kwa niaba yako, unaenda wewe mwenyewe, si ndio jamani? Ehe, haumlipi mtu ili aimbe kwaya kwa ajili yako, ili aimbe kwa ajili yako. Unaimba wewe kwa sababu Mungu anakutaka wewe mwenyewe kwa ukamilifu. Kwa hiyo tunapojifunza moyo wa utayari, kuwa tayari kufanya kazi ya Mungu wakati wote. Kanisani uende wewe, jumuiya uende wewe, kutoa sadaka utoe sadaka wewe mwenyewe, na nafsi yako utoe wewe mwenyewe, kama jinsi Kristo alivyoacha mbingu akajitoa kwa ajili yetu. Na hivyo Kristo anakutaka wewe misionari kuweza kufanya kazi yake vizuri, na kwa namna hiyo tutakuwa tunaendelea kumpa Mungu sifa na utukufu, na hasa malaika wataendelea kufurahi pamoja na sisi pia. Watoto mpo? Tukumbuke tena mambo matano. Jambo la kwanza, misionari.